Naangalia, lakini swala langu ni kwamba mmetoka sasa kwenye kujenga timu, mpo kwenye ushindani.
Alichokifanya Master Fadlu, mtoto wa kutambaa anakimbia riadha, yani hata watu wanashangaa. Wachambuzi hao wa mchongo walisema miaka mingapi? Wanazungumzia tena leo. Hata pale unaambia ndo tuko 20% inafikia 80. Yanga kama kufanana mimi sishangilii tena mpira. Ndo tuko 20%, yani bado tunajenga hicho unachokiona. Usione tumemaliza. Tuko 20 brother katika kujenga timu. 80 hiyo ndo anatafuta. Msimu huu akichukua manake anakuwa na 60%. Msimu ujao 80 kombe la Afrika kama alikuja. Mimi mpira sitaki tena. Na
Umekuwa ukizitaja vilabu ambavyo unavishabikia au kushangilia nje ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Tanzania sawa.
Sasa swali langu ni kwamba tumfananishe na nani Simba akifika kwenye asilimia hizo 80?
Arsenal ni pasi nyingi, mfananishe na Barcelona. Kwa sababu Barcelona leo ana mtoto pale mbele yule anaitwa Lamine, si hapana, wafananishe na FC Barcelona. Na sisi kweli tunafanana na FC Barcelona. Slogan yetu isipokuwa Simba tulichomzidi Barcelona ni kitu hiki.
Simba imemzidi basi.
Barcelona. Simba ni miongoni mwa vyuo vitatu vikubwa duniani. Barcelona hawana chuo. Amsterdam Uholanzi, timu yao inaitwa Ajax. Umeelewa? Rio de Janeiro Brazil ile Santos na Simba Sports Club Dar es Salaam. Vyuo ni vingapi duniani? Vya akademi vipo vingi, Azamu wanacho, Yanga wataanzisha na
Sasa huo ni kwa mujibu wa takwimu zako. Kwa mujibu wa asi ndio maana nakasema
Kwani unamhoji nani? Si kuna shirika za hizi limetoa linasema Tanzania ya 4 kwa ubora. Hilo shirika lilisema Yanga ya pili kwa ubora, si ndio? Jarida inaitwa sijui IFHH nini, uhuni mmoja. Si limetoa? Na kuna watu wanasema ni ya 4 kwa ubora. Kuna watu wanasema Yanga ni ya pili. Wanasema kwa hilo mimi naachaje? Kwani mimi nimefungiwa nisifanye tafiti? Mimi sifungiwi kufanya tafiti. Vyuo duniani viko vitatu. Akademi ziko nyingi. Hata Yanga wanaweza kuweka akademi. Ingawaje wamekatazwa wasijenge uwanja sababu pale kuna jaga maji. Na nia ya kujenga uwanja hawana, mnang'ang'ania pale ndio Kigamboni. Umeelewa sijui? Hiyo tuachane nao, wasione kama tunawafatafata. Vyuo viko vitatu, kimoja kiko yani nani, Barcelona inazidiwa na Simba chuo. Simba ni chuo. Sio maneno yangu, yani MORISSON akili hamna. Lakini alisimama pale akasema Simba ni university. University ni neno la Kijerumani, la Kiingereza maana yake viko vitatu tu duniani.
la Kiingereza chuo.
Hii chukua beba, wewe usiogope popote sema.
Mimi naomba niweke nayo mengi, ila sasa kwa muda jinsi unavyoyoyoma unazidi kututupa mkono. Huyo huyo Bernard Morrison wana mchezo siku ya Jumatano, itakuwa ni tarehe 5, ukiachilia mbali Simba wao tarehe 6 watakuwa na mchezo dhidi ya Fountain kule Manyara. Amezungumza kwamba pale kwenye KenGold waweke MC KenGold kwamba wanaogopa pindi wanaposikia majina ya MC. Nadhani ni sehemu ya masahara kuelekea game husika, lakini kwa jinsi unavyotazama KenGold dirisha dogo wamelitumia kufanya marekebisho na dhamira yao ya kusalia ligi kuu soka Tanzania bara. Unaona kabisa wanakwenda kufaulu kwenye dhima ambayo wameweka hivi sasa kama sehemu ya malengo ya club.
Kwanza ili ufanikiwe kubaki katika ligi, maneno haya sijasema mimi. Anasema special one Jose Mourinho. Jose Mourinho anasema timu yoyote ile ambayo itaweza kuzuia mechi zote za ligi maana yake ishuke daraja. Yaani wewe tafuta pointi moja moja.
Moja moja tu.
Unacheza mechi ngapi?
Ina maana mechi 16 raundi ya kwanza.
Za raundi ya kwanza unakuwa na pointi 16.
Mechi 15 no, mechi 15 raundi ya pili mechi 15 30.
Raundi ya kwanza na mechi 15 raundi ya pili unakuwa na pointi 30. Uliona nani kashuka daraja na pointi 30?
Na pale.
Maana yake KenGold sasa wanahitaji kubaki katika ligi. Hawana lengo jingine lolote. Ili ubaki katika ligi lazima uwe na watu wale player ambao wana mechi nyingi katika kichwa. Umeelewa? Ndio maana hii hoja yangu nikirudi kwa Simba, nitarudi hapo. Ndio maana Simba wanaonekana watu wa ajabu sana. Wana umri wa miaka kuanzia 17, 16 kuendelea mpaka umri wa miaka 22, 23. Huo ndo umri ambao wachezaji wa Simba wanao. Sasa wanafanya vizuri wakati hawana ma legendary. Umenielewa sijui? Sasa ili umaintain mechi zote unatakiwa uwe na legendary. Sifa ya legendary ni moja. Kuna siku mechi inakuwa ngumu. Ikiwa ngumu, kazi ya legendary ni kutafsiri hiyo mechi ngumu. Yaani anaweka kwenye kumbukumbu, nimecheza mechi 210. Mechi ya 80 ilikuwa ngumu kama hivi, tulishindaje? Tulishinda baada ya kutumia kasi kubwa kuingia katika penalty area ya adui. Yeye anawaambia wenzie, bwana, sifa pekee inayotufanya tuende mbele, anakuwa kocha wa muda sasa katika uwanja. Twendeni haraka katika lango tutapata penalty.
Kwa hiyo Ken Gold wanataka kubaki katika ligi. Ndio maana wamethaminisha, wamechukua wachezaji wa namna hiyo. Kwa nini? Bernard Morrison mtukutu ni mchezaji ambaye anaweza kwenda kukupa matokeo mechi usiotegemea. Na hoja yangu ya chuo umenitajia Morrison inaweza kurudi pale pale. Kipindi chote unachokiona Bernard Morrison amefanya kazi muda mrefu Yanga, sababu amekwenda na kurudi ni miula miwili. Lakini anashinda wapi? Sio Simba. Kwa nini Yanga amekaa muda mrefu anashinda Simba? Kwa sababu kikosi hiki ni kikosi cha siasa. Ukimaliza mpira wanakuzungumzishia siasa. Huku kuna wana mpira, unaweza ukawa mwalimu na ukapewa na sifa nyingine. Ndio maana muda mwingi anakuweko na Simba. Jafet, ukizungumzia Simba siku yoyote ile na maiki yako, basi toa heshima kwanza, sema mababa wa mpira wa Tanzania, afu endelea na vitu vingine. Utakuwa umeitendea haki sana na Mungu atakusamehe madhambi yako.
Yaani nikisema hivi
Sema mababa wa soka la Tanzania ndio watu walioheshimisha. Rekodi kubwa zote tunazo sisi. Na hata timu yenye vikombe vingi ni Simba. Timu iliyochukua mara nyingi ligi ni Yanga. Timu yenye vikombe vingi ni Simba, ina vikombe takriban 58. Tanzania hamna timu ina vikombe hivyo. Kulianzishwa Tusker mpaka imekufa kachukua Simba. Kulikuwa na Hedex hadi imekufa kachukua Simba. Kuna nani mtani jembe watu wakaingia mitini. Kuna hiyo ligi kuu, kuna kombe la Kagame tunaongoza kulibeba mara nyingi. Simba ana vikombe vingi kuliko wao akina nani. Hata rekodi za kimataifa zote duniani tunazo sisi. 1974 tunacheza nusu finali klabu bingwa na Miale Al Kubra. Unataka nini? Yaani unapozungumzia Simba unazungumzia grade nyingine kabisa ya mpira. Ila tunafananishwa na hao Mburula kwa sababu tuko mji mmoja. Yaani unajua inaji simi kama ningekuwa na uwezo Simba ingehamia Tanga. Ili sio nao wao mji mmoja wajipendekeze. Sababu wao wanajipendekeza kuzungumza lazima mji si mmoja. Yaani wakitoka pale kukaba bondeni Msimbazi, nani pale nani hapa Jangwani, wanasogea Msimbazi kutumia. Sasa utamfukuza. Wewe jengo leo imewekwa kashata lile, waha wameweka kashata ndani, wameweka na tangawizi. Wewe unasema una klabu hata kupangisha uwezi bwana.
jengo lipi kaka?
La Jangwani tusipokuta tangawizi nipige kibao. Na saizi wanauza komoni. Ule ukumbi ule Wahindi wanakunywa komoni, wanakuwa wanakunywa BBC wamehamia pale. Watu wa mpira, watu wa
Hapo sio kweli bwana. Kuna ofisi kaka.
Wapi? Ofisi iko upande wanaweka makombe. Huku ili hall linafanya kazi gani?
Sehemu ya mikutano ile kaka, waandishi wa
Ndio kunawekwa meza saizi Wahindi wanakunywa komoni, twende. Kama Yanga kutafuta wakakupiga. Watu wana kazi zao shekhe. Simba bwana, Simba ina raha. Wewe hebu angalia watu walivyo na raha leo. Tumempa mtu masaa matatu kakaa, kaona kama kanogewa saizi kimya, wanasubiri mechi nyingine, watasubiri mpaka mwisho. Na hata tukikutana nao Jafet, waambie Seif kasema wasilete timu Simba hii. Wao wametukuta tuna wiki tatu mpaka tujifunge wenyewe, tushazoeana. Unatuzuiaje na beki nani? Yule Bakari Nondo na Baka, utacheka siku hiyo.
haubakishi maneno.
Jafeti, mimi sio mwoga bwana. Mimi sijaumbiwa woga. Kwa hiyo Jafeti, sisi tunashukuru. Tumemaliza hili tatizo na GSM ajirekebishe na ndugu zake. Hizi hela zake kuna watu wanataka katika misikiti apeleke, anajipa shida. Umeelewa?
Niambie kwa namna ambavyo umemtazama mwamuzi kwa dakika zote 90. Kuna namna yoyote ambayo Simba mmenufaika naye?
Kwanza nikwambie Jafet, mwamuzi yoyote mwenye maarifa na mpira, nadhani mwamuzi anao mitandao ya kijamii, anajua hii ni mechi ya ahadi. Umeelewa vizuri? Mechi yoyote ya ahadi manake walioahidiwa watabato. Mwamuzi wakati anakuja alijua hawa wanaenda kuwabato Simba. Alikuwa makini sana katika kuwalinda Simba, na sijui yule mwamuzi anatoka mkoa gani, mimi sijamfuatilia vizuri kusema anatoka Mbeya. Basi yule mwamuzi ametukuka, sababu alichokifanya katika uwanja, kama asingefanya vile, sisi tulikuwa tunaumiza wachezaji. Kwanza mitama yenyewe walikuwa wanakatia nyuma, sababu hata huyu mtu wa kwanza anaachwa na Ateba kwenda kufunga goli, unajua alikuwa anataka kuchukua mguu uliobaki. Tatizo mstimu haukuwa mguu. Yaani ule mguu kama mstimu umechimbiliwa, akajikuta kadunda kadondoka, mwanaume anaenda kuweka aliposimama kipa. Bana, ukiwa bana na kocha aliwahi kuwa mfungaji, sijui anafundishaje. Mimi nilikuwa najua umetoka ule mpira.
Wanafundishwa hadi namna ya kufunga kumbe sasa hivi.
Na nini ndio makocha wakubwa duniani.
Wanafundishwa
Kamfuate Pep Guardiola umwangalie anavyofundisha. Unakuta clip ametengeneza mazoezini na goli hivyo hivyo.
yani kilichotokea uwanja wa mazoezi ndio kinakuja kujirudia.
Na ndo Ateba goli lile sio ujuzi wake, Mwalimu Fadlu ndo amefundisha. Baada ya kupunguza, ukiona wamejaa huwa hawajai hapa. Usiwe kama yule nani Azizi Ali. Azizi Ali mechi na MC Alger kamchukua mtu vizuri, golikipa unabutua juu, kipa juu ni hatari. Piga kwenye tobo. Chini kuna kipa anadaka chini, wewe umeona dunia gani? Maarifa hata mpira hawana, maskini ya Mungu. Apiga hapa hapa chini. Na sio goli la kwanza. Tukiwa tunasawazisha kule Angola, alipigia wapi yule mwamba? Hapa hapa ulipofungwa ule uwanja. Wewe mwalimu bwana, mwalimu aliwahi kuwa mfungaji bora ligi 1 Sauzi. Kama walikuwa wajui Yanga wachukue waende nalo. Si hatuna mwalimu ana ndevu kama mbuzi wa Stazi.
Mwalimu Ostazi brother yule mpira hajacheza. Kamtafute mwalimu wetu ukiandika mara moja tu.
Kwenye record yule amecheza mpira.
Wapi bwana wewe, acha hiyo Uswahilini. Ligi gani?
Amka unataka kusema kaka
Kacheza ligi gani?
kaka kacheza mpira bwana.
Ligi gani?
Kama unafuatilia kwenye takwimu, kwa nini usimfuatilie pia na
Bwana wewe, yule Ustadhi Saidi Sheikh.
usimheshima
Katika ustadhi nimesema kuna siku nimemtaka swali nani?
sahihi hiyo ada.
Hamna mpira bwana wewe, kacheza ligi gani bwana? Kama kacheza ligi daraja la 4, nimekwambia ligi 1 South Africa. Mwanaume mfungaji bora unataka nini? Kwa maana ya mikablasha sijui. Masivi haya. Masivi yule kocha wa Azam hamna mfano. Hamna mwalimu anapiga, watu hawajui tu. Na ndio maana ndio. Ndio maana siku alipomuona yule mwalimu wa Yanga alofukuzwa akamwambia mimi nakufahamu vizuri, wewe ni kocha wa viungo.
Mwite Seifu Mipapa kutoka Buguruni kwa Kapelo. Dakika zetu ambazo toka tumeanza mpaka hapa tulipofikia ni zaidi ya 30. Sina hata la ziada kuwekea nukta, lakini tu nataka azungumze na fans wake. Kumekuwa kuna maswali mengi sana ambayo mimi naomba nitumie wasaa huu walau kwa sekunde 30 mpaka dakika moja kuyajibu. Wengi huwa mnajiuliza kwamba huyu anajikuta ni mchambuzi. La hasha, huyu si mchambuzi, bali pia yeye ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hata jina linajieleza hapo, Seifu Simba. Kwa hiyo mnaomuona kama mchambuzi na kutoa lugha ambazo si sahihi, nyie mnakuwa ni, nitumie kauli yake, ni kama mnajinajisi. Kwa hiyo msome kwanza ili muelewe vizuri kabla ya kutoa hukumu ya kile ambacho kinakuwa kimewakera. Seifu, wadau unawaambia nini?
Kwanza shukrani kwa wadau wote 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 kiujumla, yani sichagui. Lakini shukrani kwa wadau wangu wa Amerika kina Kiza na mwenziwe, shukrani kwa wadau wa Uingereza, na watu wajue, maana wanajua si bado wale wale. Sisi tuna wadau mpaka Amerika na Uingereza. Umeelewa vizuri? Shukrani kwa Mama G, huyu simuachi hivi hivi.
Hauwezi ukamwambia hivi.
Kwa muda mrefu atakuwa yuko hewani, umeelewa? Na wadau wa kijiwe changu cha kwa Kapelo. Ambapo kila siku tuko pamoja katika hali, mali na nini. Lakini pia mwisho nimalize. Yaani hili ndo la msingi. Alipu Chancha ya hoa, alipu Ibibra Fernandez Mavambo kama Mokola enyweki. Yaani wewe ukifika dukani mtu wa Simba mwambie nipe Mokola. Huo ndo msingi pekee shekhe. Mohamed akipata Simba nayo itasonga na makombe yote yatakuja. Biidhnillah makombe yote yatakuja, msimu ni huu huu tu. Hatufanyi masiara, sio msimu wa utani tena.
Asalamu alaikum, langu jina Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibo. Hii ni Wispoti TV.